BISHOO wa Nachingwea. BISHOO wa Nachingwea.
Naam, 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 naam.
Toka nje bwana, kumekucha.
Naam, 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 naam. Wala hujakosea mama mjengo. Mimi ndiyo BISHOO wa Nachingwea. Nachingwea nzima ile wananielewa. Nachingwea nzima ile wananijua. Yaani mpaka mtoto aliozaliwa sasa hivi ukimwambia Kapungu MC na Bisho, umeona Wanachingwea wote wananijua.
Wanachingwea.
Sasa bwana, sasa usiongee sasa.
Kwamba wewe ndio Bisho.
Ikifika weekend kwenye mambo ya weekend, mambo ya mziki, au sio bwana? Unaangalia ndani ntiti, nje ntiti. Unachagua mwenyewe, huna haja ya kutoa hela. Unaona bora tu utulie nje tu. Nje ntiti, ndani ntiti, hatari tupu. Mimi natuliaga nje pale pale. Au sio bwana? Mademu tena na waka hizi hizo ilikuwa hatari.
Naona unafika mbali bwana BISHOO wa Nachingwea. Mambo yasiwe mengi. Kilichonileta nadhani unakijua.
Sijakijua sasa, ningekijua ninge.
So shida zangu kukuelezea tu kama hujakijua.
Ndio.
Kodi, mambo yasiwe mengi, nimefuata kodi yangu ya nyumba ili huo ubisho wako Wanachingwea na hizo show zako ziendane na maneno kwa vitendo. Unaonaje? Ndio kilichonileta.
Kwani leo tarehe ngapi?
Hata tarehe hujui kwa leo tarehe ngapi? Uelewi tarehe, kwa hiyo nije nikuandikie tarehe.
Ndio, ndio.
Leo tarehe 20.
Tarehe 20. Sasa kuna mchongo na usikilizia, umeona? Mchongo ukitiki tu, mimi kodi yako nakupa wala usio na shaka.
Yaani hiyo michongo ya kuisikilizia hatujaianza jana wala juzi. Toka tunaingia miji hii kwa Waswahili wa Zalamu, michongo tu wanaisikilizia aje, lakini mpaka leo bado uko nyumba za mama zao. Sasa hii nyumba mimi sio ya ulisi. Kwa mkono wangu huu nimejenga.
Nyumba bomu, mbona mama uelewi?
Naomba.
Nishakwambia kuna mchongo na usikilizia.
Hii ni nini umesema?
Nyumba bomu. Sasa si kuna mchongo na usikilizia, si nitakupa mama. Mbona mwanzo nilipoingia tu
Hebu sogea kwanza. Nataka kujua hii nini?
sasa unataka kujua vipi kuna kitu chako bwana wewe?
Hakuna kitu changu. Naomba kodi yangu.
Sasa subiri basi, kuna mchongo na usikilizia, mbona kwaga hivyo?
Naomba kodi yangu, sina mchongo wa kusikilizia kwenye kodi wewe. Cha kwanza nataka nikwambie masharti ya mji huu. Kwanza pa kulala. Yaani ukitaka uwe BISHOO la Nachingwea kweli, pa kulala kodi uwe umelipa. Bora usile. Lakini kodi ya nyumba hapa mjini lazima, mji una masharti. Sharti la kwanza linaanzia kwenye kodi ya mwenye nyumba. Cha pili inakuja umeme na wapangaji wenzio, utagombana nao. Si unanielewa ninachokwambia?
Nakuelewa wewe, sikia.
Sasa wewe ubisho unakuja vipi huna hela? Ubisho unakuja vipi kwenye nyumba kupanga unalipa kodi? Ubisho unakuja vipi hata hela ya umeme sijui kama unawapaga wenzio? Na siku nikisikia malalamiko hayo, huo ubisho utaufanyia huko Nachingwea. Hii inaitwa Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam, watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan. Kodi yangu naiomba.
Sijali mama, kuna mchongo na usikilizia kweli.
Ile michongo nimeshaisoma.
Kuna mchongo na usikilizia. Nitakupa tu kodi yako, sio na wasiwasi.
Kapungu. Awamu nyingine ukiona hii sura yangu hapa. Sasa hivi nahesabia ni saa 12 kasoro. Nikirudi zangu hapa ukiniona tena utanitajia jina langu la utoto. Mchongo nasikilizia. Mchongo gani? Mchongo.